Kutoka makao makuu ya nchi Dodoma, hii ni Sky TV. Karibu mtazamaji katika ulimwengu wa habari tulionayo usiku huu. Waziri Mkuu ataka ushirikiano wa kikanda kwenye mapambano dhidi ya saratani. Katika habari za kimataifa, Wajerumani wataka Merz na Putin wazungumze moja kwa moja. Na kunako habari za michezo na burudani, Simba kuiwinda Stade Malien mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hujambo mtazamaji wa Sky TV popote pale ulipo, karibu sana katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV. Mimi naitwa Pius Jayunga na tukianza na taarifa ifuatayo. Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba amesema Tanzania imejiweka katika nafasi nzuri ya kudhibiti ugonjwa wa saratani ikikusudia kupunguza vifo kwa asilimia 30 na kuielekeza Wizara ya Afya kuandaa mkakati madhubuti wa kupunguza idadi ya wagonjwa wapya wa saratani. Tupate undani wa taarifa hii.
Akizungumza wakati wa maadhimisho ya miaka 30 ya taasisi ya saratani Ocean Road yaliyofanyika leo jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba amesema serikali imeendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuimarisha miundombinu na huduma nyingine za saratani, ikilenga kupunguza athari za kupoteza nguvu kazi ya taifa.
Serikali imewekeza zaidi ya shilingi bilioni 18.5 katika ujenzi na uanzishaji wa huduma za PET CT scan na mashine ya cyclotronic itakayozalisha mionzi na imeongeza upatikanaji wa dawa za saratani hadi kufikia asilimia 99. Vilevile serikali itaendelea kusambaza na kusogeza huduma za saratani kwa ujenzi wa kituo cha saratani cha Mbeya, kuweka mashine za tiba ya mionzi katika hospitali ya KCMC pamoja na ujenzi wa jengo la na kuweka mashine za mionzi katika hospitali ya Benjamin Mkapa. Na katika kutekeleza mpango mkakati wa kudhibiti saratani wa mwaka 26-27 hadi 30-31, serikali inalenga kupunguza vifo vitokanavyo na saratani kwa angalau asilimia 30 ifikapo mwaka 2030. Kutokana na tahadhari ya wataalamu wa afya kutoka Shirika la Afya Duniani kuhusu ugonjwa wa saratani kuongezeka kwa zaidi ya asilimia 60 ifikapo mwaka 2030, nitoe wito kwa Wizara ya Afya kuandaa mkakati madhubuti wa kupunguza idadi ya wagonjwa wapya wa saratani ili kupunguza athari za kupotea kwa nguvu kazi, uchumi na ustawi wa taifa kwa ujumla.
Na hapa Waziri Mkuu akasisitiza mambo manne.
Nitoe wito kwa wananchi kuanza kuchangia mpango wa bima ya afya kwa wote ili kuwa na uhakika wa kupata huduma za uchunguzi na tiba kwa wakati. Uhamasishaji uimarishwe ili wananchi wafanye uchunguzi na kinga mapema, pamoja na kuimarisha elimu ya afya, kudhibiti matumizi ya tumbaku na pombe kali, kuongeza wigo wa huduma za chanjo dhidi ya HPV na hepatitis na kuhamasisha maisha yenye afya kwa jamii nzima.
Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya saratani Ocean Road, Dr. Diwani Msemo, akaeleza safari ya miaka 30 ya taasisi hiyo.
Kulikuwa na communicable diseases, magonjwa ya milipuko na mengine, lakini serikali ikagundua kwamba kulikuwa kuna changamoto ya ugonjwa wa saratani ambao ulikuwa unahitaji mkakati maalum. Ni wakati ambapo mtu akigundulika kwamba ana saratani ni kama vile amepewa hukumu ya kifo. Hiyo ilikuwa ni miaka 30 iliyopita ambapo serikali iliona hivyo na ikachukua hizo hatua. Sasa leo miaka 30, picha imebadilika kabisa.
Na taasisi hii ya saratani imekuwa ni taasisi kiongozi, pamoja na kwamba taasisi nyingine zote wanafanya kazi nzuri, lakini kwa kuwa taasisi hii nimeitembelea mara nyingi, naomba nikuthibitishie wanafanya kazi nzuri sana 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 sana.
Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Kesho Februari 13 mwaka 2026, dunia itaungana kuadhimisha siku ya kondom duniani. Maadhimisho yanayolenga kuelimisha na kuikumbusha jamii umuhimu wa matumizi sahihi ya kondom katika kujikinga dhidi ya maambukizi ya VVU, magonjwa ya zinaa na mimba zisizotarajiwa. Kutoka hapa Dodoma, mwandishi wetu ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza kuelekea maadhimisho hayo leo jijini Dodoma, kaimu meneja mpango Dr. Boniface Silivani amesema maadhimisho mwaka huu yanafanyika jijini Dodoma yamejikita zaidi katika kuwafikia vijana kupitia kauli mbiu za sauti, kampeni za uelimishaji pamoja na majadiliano ya wazi juu ya matumizi sahihi ya kondomu. Boniface amesema vijana ni kundi muhimu katika mapambano dhidi ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, hivyo ni lazima kuendelea kuwapatia elimu sahihi, rafiki na inayoendana na mazingira yao ili waweze kufanya maamuzi salama katika maisha yao ya kila siku.
Tarehe 13 Februari kila mwaka ni siku ya kondom duniani. Na maadhimisho ya siku ya kondom huadhimishwa tarehe 13 kitaifa na kimataifa. Na kwa Tanzania maadhimisho haya yanafanyika mkoani Dodoma, ambako Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Ukimwi, Homa ya Ini na Magonjwa ya Ngono ikishirikiana na TACAIDS, Ofisi ya Waziri Mkuu, na TAMISEMI na wadau wetu waliotoka kuongea AHF, imeamua kuratibu zoezi hili la siku ya kondom duniani ambayo ikiwa inalenga kuwaelimisha na kuwakumbusha jamii kuhusu matumizi sahihi ya kondom katika kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi, homa ya ini, magonjwa ya ngono na mimba zisizotarajiwa. Hivyo Wizara ya Afya ikishirikiana na wadau imeamua kuratibu zoezi hili ambalo linatarajiwa kufanyika tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2026 kesho, ambako mgeni rasmi atakuwa mganga mkuu wa serikali Dr. Grace Magembe, ambao kauli mbiu ya siku ya kondom duniani kwa Tanzania siku ya kesho itakuwa ni jipende, jilinde, tumia kondom. Tukiwa tunamaanisha kwamba jipende ni kufanya maamuzi sahihi na salama kwa kusubiri kuacha kufanya ngono mpaka muda utakapofika, na swala la kujilinda tukiwa tunamaanisha kwamba wananchi wajilinde kwa kutumia njia sahihi za kuzuia maambukizi ambako ni kondom, ambako itazuia maambukizi ya virusi vya ukimwi, magonjwa ya ngono, homa ya ini na mimba zisizotarajiwa. Hivyo tunawaalika wananchi wote kuweza kuhudhuria siku ya kesho tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2026 kwenye viwanja vya Nyerere Square, ambako maadhimisho haya yatafanyika kitaifa na tutatoa huduma mbalimbali siku ya maadhimisho ya kondom. Tutaweza kutoa elimu ya matumizi sahihi ya kondom.
Kwa upande wake, Caroline Chazi kutoka shirika la AHF amesema shirika hilo linaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuhakikisha kondom zinapatikana kwa urahisi pamoja na kutoa elimu ya matumizi sahihi kwa jamii hususan kwa vijana.
Katika huduma zote za kujikinga na maambukizi, na hapo ndipo inapoingia swala zima la condom promotion. Kwa kusema hivyo, lengo na kusudi kubwa la siku hii ambayo tunaisupport AHF ni kupaza sauti katika
Maadhimisho ya siku ya kondom duniani hufanyika kila mwaka ifikapo tarehe 13 ya mwezi wa pili, na kwa mwaka huu yanafanyika jijini Dodoma. Yanalenga kuimarisha uelewa wa jamii juu ya matumizi sahihi ya kondom kama njia muhimu ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi na magonjwa ya zinaa pamoja na kujenga kizazi chenye afya na tija. Kutoka Dodoma, Mindi Joseph, Sky TV.
Asante Mindi Joseph kwa taarifa hiyo. Kamati ya siasa ya wilaya ya Songwe mkoa wa Songwe imeipongeza ofisi ya mkurugenzi mtendaji kwa juhudi zake za kuwezesha utoaji wa mikopo ya asilimia 10 kwa makundi ya vijana, hatua inayolenga kujenga uwezo wa vijana kujiajiri na kuendesha shughuli zao za maendeleo. Pongezi hizo zimetolewa wakati wa ziara ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo ambapo kamati hiyo imetembelea kikundi cha Stone Gold kilichopo kata ya Saza ambacho kimenufaika na mkopo wa shilingi milioni 103 kwa ajili ya shughuli za uchimbaji dhahabu katika mwaka wa fedha 2025 2026.
Akizungumza kwa niaba ya kamati ya siasa, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songwe, Julius Mwakalabwe, amewapongeza vijana wa kikundi cha Stone Gold kuchangamkia fursa ya mikopo.
Vijana wenzangu kwa kuthubutu na kuchangamkia fursa zilizopo katika halmashauri yetu. Lakini pia watu wa maendeleo ya jamii, mtaona mradi huu umewapa fedha nyingi milioni 103, lakini hamjawasaidia vijana hawa tu.
Manake nyuma ya vijana watatoa ajira kwa vijana watakaofanya kazi ya kutoa mawe viwalani, lakini pia watatoa ajira kwa vijana watakaokuwa na saga hapa, lakini pia watatoa ajira nyingi kwa vijana wengine. Kwa hiyo huu mradi utanufaisha vijana wengi zaidi.
Sisi kama Stone Gold tuliomba mkopo wa halmashauri na tukafanikiwa kupata kiasi cha shilingi milioni 103. Tukawa tumeandika andiko la kuandaa miradi. Mradi tulionao wa kwanza ni kufunga ili kalasha. Kwa tukasambaza hapa, lakini palikuwa pana vishimo, tukawa tumepaweka tumepalevo pako sawa, tukajenga banda, tukafunga mashine hii ya kisasa ambayo ina uwezo kubeba mitungi na mifuko isiyopungua 40.
Naye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Songwe CPA Cecilia Kavishe amesema kuwa ofisi yake itaendelea kutoa mikopo mikubwa kwa vikundi ili inufaishe kundi kubwa zaidi kwa upande wa ajira.
Nafikiri kwa sasa vikundi viwili ambapo ni kikundi hichi cha vijana ambao ni milioni 103, lakini pia kuna kingine tumekipa milioni 100. Tuseme kwamba tumewapa vikundi viwili, na nia ni kwamba tunahitaji sasa hivi, hebu tuachane na yule kuwapa mtu mmoja fedha anafaidika yeye tu mwenyewe, lakini tukiwapa milioni 100 wanakuja kupata ajira zaidi wanani vijana zaidi ya 100 kupitia kikundi cha watu watano. Kwa hiyo na sisi kama halmashauri tumejipanga sana, tutatoa mikopo mikubwa ndani ya halmashauri ili angalau siku ya mwisho vijana wengi waweze kupata ajira kupitia ile mikopo kama alivyosema hapa mwenyekiti wa vijana.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Songwe Mheshimiwa Abraham Sambila amewaambia vijana wa kikundi cha Stone Gold kuwa mabalozi wa kuhamasisha vijana wengine kuomba mikopo hiyo ili iwawezeshe waweze kunufaika pia.
Kwanza naomba niwapongeze vijana wetu kwa kitendo cha kuthubutu na kujaribu, matokeo tumeyaona. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi pale kama halmashauri fedha za vijana, kina mama na watu wenye ulemavu tunazo. Kwa hiyo mimi niwaombe sana kupitia wao wawe ni kipaza sauti kwa jamii nyingine kwamba twendeni mkakope, inawezekana. Sisi tuko tayari kutoa mikopo kwa muda wowote.
Kwa mwaka wa fedha 2025-2026 halmashauri ya wilaya ya Songwe imetenga jumla ya shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya kukopesha vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu mpaka kufikia kipindi cha robo ya pili kwa mwaka wa fedha 2025-2026 halmashauri imetoa mkopo wa shilingi milioni 583 kwa vikundi 29. Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi Jenny Kiango, Sky TV.
Mtazamaji, unaendelea kutazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV. Mimi ni Pius Jayunga. Tulionayo usiku huu ni pamoja na vijana wahimizwa kugeuza mazingira kuwa fursa ya ajira na kukuza uchumi wao. Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa yetu ya habari na sasa tutazame taarifa ifuatayo. Vijana nchini wamehimizwa kuchangamkia fursa zilizopo katika maeneo yao ikiwemo kutumia uhifadhi na usafi wa mazingira kama fursa ya kujiongezea kipato na kujitegemea kiuchumi badala ya kuyaona mazingira kama jukumu la serikali pekee, huku wakihimizwa kushiriki kikamilifu katika shughuli mbalimbali za utunzaji wa mazingira. Tupate undani wa taarifa hii.
Akizungumza wakati wa mafunzo maalum ya uhifadhi na usafi wa mazingira kwa vijana yaliyofanyika katika kata ya Ghana, afisa mwandamizi wa Baraza la Taifa na Uhifadhi wa Mazingira mkoa wa Mbeya Milton Mponda amesema mafunzo hayo yanalenga kuwawezesha vijana kutambua fursa za kiuchumi zinazopatikana kupitia utunzaji wa mazingira.
Vijana ndio taifa ambao tunasema taifa la leo, sio la kesho, na ndio wenye nguvu, lakini pia wanaweza kuwa na ushawishi wa uhifadhi wa mazingira. Watumie muda wao vizuri na energy waliokuwa nao vizuri kama fursa itakayoweza kuzalisha kupitia uhifadhi wa mazingira, lakini pia wawe mabalozi wazuri kwa wazazi wao na watu ambao wako chini yao.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Ghana Philemon Mwansasu amesema kupitia mafunzo hayo zipo fursa ambazo vijana watazipata na kuwasaidia katika kujipatia ajira.
Kwa hiyo sasa hivi hatutabaki na vijana majumbani, kwa sababu kama mmeshafundishwa masuala ya mazingira, tunaamini wapo ambao wataona fursa ziko kule ndani, lakini wapo wengine tutaita tena taasisi zingine ambazo zitakuwa na hamasa pia kwa vijana kuweza kuwasaidia kuweza kupata ajira.
Nao baadhi ya vijana walioshiriki mafunzo hayo wameeleza namna walivyopokea elimu hiyo, huku wakieleza matarajio yao katika jamii inayowazunguka.
Kuwa walimu wazuri na mabalozi wazuri kwa watu wengine, kwamba tutawaelekeza mazingira ni nini, tunapaswa vipi kuyatunza mazingira na takataka zipi ni fursa na zipi sio fursa.
Kupitia elimu hii tukirudi nyumbani au mitaani, kwa wale ambao hawajashiriki, sisi tutakuwa mabalozi wakubwa kulingana na elimu hii, ili tujue namna ya kuhifadhi na kutunza mazingira.
Imeweza kutuamsha, kutupa mwanga tena wa kuweza kunyanyuka kama vijana, kuanza kuona fursa sasa katika nchi yetu kupitia swala zima la mazingira.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Naam, tutazame taarifa nyingine mtazamaji, ambapo tunafahamishwa kwamba Umoja wa Waandishi wa Habari wanawake mkoa wa Geita WIA umewafariji watoto walio na changamoto ya utapiamlo katika hospitali ya manispaa ya Geita, huku idadi ya watoto walio na tatizo hilo wanaofika kupewa huduma kwa mwaka hospitalini hapo ikitajwa kuwa inafikia watoto 120. Tupate undani wa taarifa hii.
Umoja huo wa waandishi wa habari wakizungumza mara baada ya kukabidhi misaada mbalimbali ikiwemo ya mafuta ya kupikia, sukari, sabuni za kufulia na mafuta ya kujipaka, wamesema wametoa misaada hiyo kwa ajili ya matendo ya huruma.
Lakini kikundi cha WIA kimekuja na mtazamo tofauti ama kuleta taswira kuonyesha sisi waandishi wa habari sio tu tunaripoti matukio, bali pia sisi tuna wajibu pia wa kuwa sehemu ya jamii. Kile ambacho kidogo tunajaliwa tunakitoa kwa jamii. Kwa hiyo hata hichi ambacho tumekileta, huu ni mwanzo tu ndio tumeanza, lakini tutakuwa na sisi tunachangia kwa jamii mahitaji mbalimbali yale ambayo yatakayokuwa yako ndani ya uwezo wetu.
Hospitali ya Manispaa ya Geita kutoa msaada mbalimbali kwa sababu sisi ni wazazi, tuna watoto na tunajua adha ya kuwa na mtoto mgonjwa. Ukilazwa kuna mahitaji mengi na tunaishi katika familia tofauti tofauti yenye uchumi tofauti. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na wadau kwa ujumla kwa kutuwezesha kufika mahali hapa kutoa msaada huu. Hivyo tunawasihi na watu wengine ambao wanatutazama leo hii kufika hospitalini hapa kusaidia watoto.
Tumeleta mahitaji mbalimbali kwa ajili ya watoto wenye utapiamlo, na sisi kama WIA tumeguswa kwa sababu kama waandishi wa habari tumekuwa tukifanya kazi tofauti tofauti za watu wengine ambao wanajitoa kwa ajili ya jamii, lakini tukaona kwa nini na sisi tusiguswe tukajitoa kwa ajili ya watoto hawa.
Mtoto au mtu yoyote wa karibu yako ana changamoto, usisubiri aumwe zaidi au usisubiri changamoto ikomae zaidi, maana kuna watoto ambao tumepita tumewaona wana changamoto kubwa zaidi.
Kufanya tendo hili la heri na la huruma, tunawasihi watu wengine ambao wataguswa kuwasaidia watoto waje wawasaidie watoto kwa sababu wana mahitaji mengi.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya manispaa ya Geita Dr. Thomas Mafuru amewaomba makundi mbalimbali kuwa na moyo wa kusaidia watu wenye uhitaji kama walivyofanya wanakikundi wa WIA.
Tumetembelewa na kikundi cha wanawake waandishi wa habari WIA ambao wamekuja kutembelea watoto wetu ambao wana utapiamlo kwenye wodi ya watoto. Wamekuja kuwafariji kwa kuwaletea zawadi ambazo zitawasaidia katika mahitaji yao mbalimbali kwa kuendelea na huduma za matibabu katika hospitali yetu. Ninatoa wito kwa makundi mbalimbali na jamii ya Geita wawe pia na moyo wa kuja kusaidia watoto na wagonjwa ambao tunahudumia katika hospitali yetu.
Kwa mwaka ni watoto si chini ya watoto 120 ambao tunawahudumia, na hao peke yake ni wale watoto ambao wanahitaji matibabu ya utapiamlo mkali. Lakini kwa watoto ambao ni kuhusu matibabu ya utapiamlo wa kadri, wenyewe tunahudumia kama wagonjwa wa nje.
Kutoka katika halmashauri ya manispaa ya Geita mkoani Geita, Michael Francis Bundala, Sky TV.
Na tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tutakuwa na habari za biashara na uchumi, na ninakusihi usiondoke mtazamaji.
Sky TV.
Habari, jina langu ni Sarah kutoka ya ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi Kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marhubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mixx by Yas.
Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit. Sky TV.
Na mtazamaji, tumerejea tena na nikuombe radhi, habari za biashara na uchumi kutokuwa tayari. Zitakapokuwa tayari basi tutakuletea. Kwa sasa twende moja kwa moja katika habari za kimataifa tukiungana na Zinazile Mswima.
Sky TV.
Habari za kimataifa.
Hujambo, karibu katika habari za kimataifa. Uchunguzi mpya wa maoni nchini Ujerumani umeonyesha kuwa idadi kubwa ya raia inaunga mkono mazungumzo ya moja kwa moja kati ya kansela Friedrich Merz na rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu kumaliza vita nchini Ukraine. Wengi waliounga mkono mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Merz na Putin ni waliopigia kura muungano wa kihafidhina unaoongozwa na kansela Merz ambao walifikia asilimia 64, huku asilimia 47 wafuasi wa chama cha mrengo wa kushoto wa Die Linke wakiunga mkono wazo hilo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron hivi karibuni amegusia juu ya mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Ulaya na Putin kwa kuwa juhudi za upatanishi za Marekani hadi sasa hazijafanikiwa, ingawa Merz ameonyesha mashaka kuhusu mbinu kama hiyo. Mashambulizi ya Urusi katika miundombinu ya nishati kote nchini Ukraine mapema Jumatano yamekata huduma za umeme pamoja na mifumo ya kusambaza joto majumbani. Huduma hizo zimekatwa katika makazi karibu 2600 mjini Kiev na kusababisha vifo vya watu wawili. Urusi imezidisha mashambulizi katika miundombinu ya nishati ya Ukraine na kutumbukiza miji mzima gizani katika msimu wa baridi kali zaidi katika vita hivyo vya miaka 4. Meya wa Kiev Vitali Klitschko amesema watu wawili wamejeruhiwa kutokana na mashambulizi hayo. Zaidi ya nyumba 1,000 kati ya 12,000 za makazi zilizoko Kiev tayari zilikuwa hazina umeme kabla mashambulizi ya usiku wa kuamkia leo.
Kulingana na jeshi la anga la Ukraine, Urusi imerusha makombora 24 ya masafa marefu na droni 219, ikisema kuwa mifumo ya ulinzi ya anga ilizuia makombora 16 na droni 197. Waandishi wa shirika la habari la Ufaransa wameripoti kusikia mlipuko mikubwa na kuona moto angani wakati mifumo ya ulinzi wa anga ya Ukraine ilipokuwa ikizuia mkururo na makombora ya Urusi. Raia wa Bangladesh wamepiga kura leo katika uchaguzi mkuu tangu ulipofanyika maandamano makubwa ya mwaka 2024 yaliyoratibiwa na vijana yaliyomwondoa madarakani Waziri Mkuu Sheikh Hasina. Usalama umeimarishwa kote nchini humo wakati uchaguzi huo pamoja na kura ya maoni kuhusu mageuzi ya katiba vikiendelea, ambapo vikosi vya usalama zaidi ya 900,000 vikiwa vimesambazwa. Mamlaka zimesema zinataka kuhakikisha kuna kuwepo na usalama katika kila hatua katikati ya hali tete ya kisiasa nchini Bangladesh. Mkuu wa tume ya uchaguzi Nasir Uddin amezihimiza pande zinazohasimiana kulitekeleza zoezi hilo kwa utulivu na kukubali matokeo licha ya tofauti za maoni. Mshauri wa mambo ya ndani Jahangir Alam ameonya hatua kali zinazoweza kuchukuliwa dhidi ya jaribio lolote la kuvunja uchaguzi. Mwisho wa habari za kimataifa, langu jina ni Zinazire Mswima.
Habari za kimataifa.
Naam, tuelekee sasa moja kwa moja katika habari za biashara na uchumi, tutazame yale ambayo yamejiri upande huo.
Sky TV. Biashara na uchumi.
Mtazamaji, karibu katika habari za biashara na uchumi. Mimi ni Mindi Josefu. Serikali ya Tanzania imesema uwekezaji uliofanywa katika kuboresha bandari mbalimbali nchini umeanza kuonesha matokeo, huku bandari ya Mtwara ikitajwa kwa miongoni mwa bandari zinazoonyesha mafanikio makubwa ya kiutendaji. Maboresho yanayoendelea yanaonekana kuweka msingi wa kuifanya bandari ya Mtwara kuwa kitovu muhimu cha biashara katika ukanda wa kusini, huku matarajio yakibaki kuona juhudi hizo zikiendelea kuzaa matokeo chanya kwa uchumi wa eneo hilo na nchi kwa ujumla. Akizungumza wakati wa ziara ya kikazi ya siku moja mkoani Mtwara, naibu waziri wa uchukuzi David Kihenzile amesema maboresho hayo yameongeza uwezo wa kuhudumia shehena za mizigo kutoka tani milioni 17.7 mwaka 2021 hadi kufikia tani milioni 32 ndani ya kipindi cha miaka 4, na kueleza kuwa ongezeko hilo linaashiria mwelekeo mpya wa ufanisi katika sekta ya bandari hasa kwa ukanda wa kusini.
Nimefurahishwa kuona performance ya bandari hii imeongezeka. Wakati Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia mwaka 2021, bandari hii ilikuwa inaweza kutengeneza kusafisha mzigo wa tani 592,000. Lakini taarifa inaonyesha mpaka mwaka jana mwezi wa 6 tarehe 30 mzigo ulifika tani milioni 2,500,000. Hii ni hatua nzuri kwamba uwezo wa bandari yetu umekuwa ni mkubwa zaidi. Hii ni jambo la kujivunia. Nimetoa rai kwa mamlaka ya bandari Tanzania, hususani bandari ya Mtwara. Ni vyema sasa waanze nao kuchakata na kuangalia vizuri soko lililopo, kwa sababu tunapojenga bandari ya Kisiwa Mgao, maana yake mzigo wote wa makaa ya mawe pamoja na saruji na nyinginezo, bidhaa zingine chafu zitakwenda Kisiwa Mgao. Ukichukua milioni 2,500,000, toa milioni 2 ambao ndio mzigo tuliosafirisha mwaka huu, maana yake bandari hii itabaki na mzigo tani 500,000. Mzigo ambao utakuwa ni mdogo ukilinganisha na fedha ambazo Mheshimiwa Rais ameziwekeza hapa. Fursa ziko nyingi. Chama cha Mapinduzi leo kimetupa maelekezo kwamba serikali, tazameni kwa kina fursa za masoko kama vile nchi ya Zambia, nchi ya Malawi, nchi ya Msumbiji, nchi ya visiwa vya Komoro. Kote huko kuna fursa kubwa.
Na gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Emmanuel Tutuba amepiga marufuku tabia ya watu wanaotumia pesa kutengeneza mashada, zawadi ama urembo ambao hutumika kuwapelekea watu wengine kama zawadi. Gavana Tutuba amesema kufanya hivyo ni kosa kisheria na adhabu yake ni hadi milioni 5 za Kitanzania.
Fedha zinaweza zikawa ndani ya mikono yako, lakini zile fedha bado ni mali ya Benki Kuu. Muda wote ukipata fedha ujue kwamba ile fedha umeishika wewe, umepewa tu dhamana ya kuishika kwa sababu umefanya shughuli halali inayolingana na ile fedha. Ndio maana ile fedha imeandikwa malipo halali kwa ajili ya kitu fulani. Fedha, tufahamu, fedha ni tunu ya taifa, na kwa sababu wakati wa kutengenezwa kwenye ile design ilipata kibali iwekewe nembo ya taifa, kwa hiyo na yenyewe ni sehemu ya tunu ya taifa inayobeba nembo ya taifa. Kwa mfano sasa hivi noti ya shilingi 10,000 inatakiwa ikae ndani ya miaka 2.5 mpaka 3 tangu inavyotolewa kwa mara ya kwanza Benki Kuu.
Mtazamaji, tuhitimishe habari za biashara na uchumi kwa kuangazia viwango vya kubadilisha fedha kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania BOT. Dola ya Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2550 na senti 49 na imeuzwa kwa shilingi 2576. Paundi ya Uingereza imenunuliwa kwa shilingi 3490 na senti 09 na imeuzwa kwa shilingi 3524 na senti 99. Euro ya Ulaya imenunuliwa kwa shilingi 3035 na senti 59 na imeuzwa kwa shilingi 3065 na senti 95. Yeni ya China imenunuliwa kwa shilingi 369 na senti 05 na imeuzwa kwa shilingi 372 na senti 74. Yeni ya Japani imenunuliwa kwa shilingi 16 na senti 60 na imeuzwa kwa shilingi 16 na senti 77. Randi ya Afrika Kusini imenunuliwa kwa shilingi 160 na senti 50 na imeuzwa kwa shilingi 162 na senti 10. Shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 19 na senti 75 na imeuzwa kwa shilingi 19 na senti 95. Faranga ya Rwanda imenunuliwa kwa shilingi 1 na senti 74 na imeuzwa kwa shilingi 1 na senti 75. Shilingi ya Uganda imenunuliwa kwa senti 71 na imeuzwa kwa senti 72. Faranga ya Burundi imenunuliwa kwa senti 85 na imeuzwa kwa senti 86. Tamati ya habari za biashara na uchumi, mtazamaji, mimi ni Mindi Joseph.
Biashara na uchumi.
Naam, moja kwa moja sasa tukitoka katika upande wa biashara na uchumi tuelekee katika habari za michezo. Johannes Michael yuko tayari kutujuza ya viwanjani.
Sky TV.
Uongozi wa shule za Iyula Malaika Pre and Primary School zilizopo Ntyuka Dodoma na Mantengu B mji wa Vwawa mkoani Songwe unatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa awali na msingi.
Kwa wanafunzi wa awali, shule inapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Na kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, shule ya Iyula Malaika iliyopo Ntyuka jijini Dodoma inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la nne.
Na shule ya Iyula Malaika iliyopo Vwawa mkoani Songwe inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi la tano.
Mzazi au mlezi unakaribishwa kumleta mwanao katika shule za Iyula Malaika kwa elimu bora zaidi.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745 55 73 79 au 0742 06 24 24 na 0793 18 67 16.
Habari, jina langu ni Sarah kutoka ya ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja Na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marhubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mixx by Yas.
Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali.
Sky TV.
Michezo na burudani inaletwa kwenu na ZIC.
Habari za michezo na burudani.
Huhali gani mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, karibu katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Johannes Michael. Na moja kwa moja tunaanzia hapa nyumbani ambapo meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally akielezea hali baadhi ya wachezaji wao kuelekea mchezo dhidi ya Stade Malien ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo klabu ya Simba watakuwa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili kuweza kuwakabili Stade Malien ambaye mpaka hivi sasa anaongoza kundi.
Mungu zinaendelea vizuri, wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri, hakuna hata mmoja ambaye ana changamoto ya majeraha, ukimtoa Wilson Nangu ambaye yeye aliumia katika mchezo wa ligi kuu hapa nyumbani na baada ya hapo amekuwa nje akiendelea na matibabu. Taarifa mpya kuhusiana na Wilson Nangu ni kwamba mwishoni mwa wiki hii yes, aliumia katika mchezo wa CAF dhidi ya Esperance Benjamin Mkapa. Taarifa mpya ni kwamba mwishoni mwa wiki hii tutampeleka Afrika Kusini kwa ajili ya kwenda kufanyiwa operation. Ameumia kifundo cha mguu, ule mshipa wa kifundo cha mguu huku nyuma ndicho ambacho kimeumia. Kwa hiyo atakwenda Afrika Kusini mwishoni mwa wiki hii kwa ajili ya kwenda kufanyiwa operation, na baada hapo tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kusema atakuwa nje kwa muda gani, lakini kutokana na jeraha lake hatutegemei kwa Wilson Nangu kurejea uwanjani hivi karibuni. Maanake ni kwamba ataendelea kupatiwa matibabu mpaka pale atakapokuwa yuko timamu kwa 100%, atarejea kuja kuitumikia Simba Sports Club. Kwa upande wa Yakub Ali Suleiman mlinda mlango, maendeleo yake ni mazuri na muda wa
Na kunako taarifa nyingine ni kuhusiana na mwanasoka nguli wa zamani ambaye pia ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu Kamerun, Samuel Eto'o amewasili nchini leo Februari 12 mwaka 2026 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Eto'o ni miongoni mwa wajumbe wa kamati ya utendaji wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF watakaoshiriki mkutano wa kamati ya utendaji ya CAF utakaofanyika kesho Februari 13 mwaka 2026 jijini Dar es Salaam. Ujio wake pamoja na viongozi wengine wa juu wa soka barani Afrika unaendelea kuipa Tanzania heshima kubwa kama mwenyeji na mkutano huo muhimu wa kimataifa unaolenga kujadili na kuimarisha maendeleo ya mpira wa miguu barani Afrika.
Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na wataalamu wa ufundi kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF watafanya ziara ya ukaguzi katika mataifa yatakayokuwa waandaaji wa AFCON mwaka 2027 ambayo ni Tanzania, Kenya na Uganda kuanzia wiki hii hadi Jumanne ya Februari 13 Januari 17 mwaka 2026. Nchini Tanzania watakagua viwanja vya Samia Suluhu Hassan Arusha, Amani Stadium na Fumba Stadium ambako viko visiwani Zanzibar. Na moja kwa moja tunakuwa pipa hadi kimataifa ambapo shirikisho la soka barani Afrika CAF limethibitisha kupokea zabuni tatu za kuomba wenyeji wa fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON mwaka 2028. Morocco ambaye alikuwa ni mwenyeji wa michuano ya AFCON mwaka 2025 imewasilisha maombi hayo ya kuandaa mashindano hayo ya mwaka 2028. Wakati huo mataifa ya kusini mwa Afrika, Botswana na Afrika Kusini yameungana na kuwasilisha zabuni ya pamoja kuwania nafasi hiyo. Aidha, Ethiopia nayo imewasilisha rasmi maombi yake ya kuomba kuwa mwenyeji wa fainali hizo za mwaka 2028. Huku kunako taarifa nyingine kuhusiana na meneja wa timu ya taifa ya England Thomas Tuchel amesaini nyongeza ya mkataba mpya utakaoendelea kusalia kuitumikia timu ya taifa ya England kwenye nafasi hiyo mpaka mwaka 2028. Thomas Tuchel mwenye umri wa miaka 52, raia wa Ujerumani, alisaini mkataba wa kuitumikia England miezi 18 mnamo Januari mwaka 2025 ambao ungempakisha kwenye hatima mpaka mwishoni mwa kombe la dunia mwaka 2026, lakini sasa ataendelea kuwa miaka miwili zaidi. Kocha huyo wa zamani wa vikosi vya Borussia Dortmund, Chelsea na PSG pamoja na Bayern Munich amekuwa na wakati mzuri akiwa na England akiongoza kufuzu kombe la dunia mwaka 2026 huku akishinda mechi zote bila kuruhusu bao. Na mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, nao ndo mwisho wa habari za michezo na burudani, lakini leo nakuacha na hii. Kumbuke kwamba mpira wa miguu sio dakika 90 tu. Walichofanya Boys ni upendo pamoja na kuweza kuheshimu taaluma ya mtu.
Habari za michezo na burudani.
Michezo na burudani imeletwa kwenu na.
Naam, hizo ni habari za michezo na burudani na ulikuwa naye Jonas Michael akitupitisha huko viwanjani. Sasa tuelekee moja kwa moja katika utabiri wa hali ya hewa tukitazama kwa saa 24 hali itakuwaje.
Ni siku nyingine tena mpenzi mtazamaji, na nikukaribishe katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka mamlaka ya hewa, tafadhali ungana nami Ramadhani Omari. Mifumo ya anga inaendelea kuonyesha viashiria vya uwepo wa mvua katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hususan yale ya magharibi mwa nchi yetu, kati kuelekea kusini mwa nchi. Na kwa usiku wa leo, maeneo nyanda juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro, mikoa ya Ruvuma pamoja na Mtwara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache, na maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho, maeneo yanazunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu, kati, nyanda ya juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro, mikoa ya Ruvuma, Lindi pamoja na Mtwara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa maeneo nyanda ya juu kaskazini mashariki pamoja na pwani yetu ya kaskazini ikihusisha kaskazini mwa mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mifumo ya upepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Na kwa maeneo ya ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, Rukwa pamoja na ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Na Hali ya hewa kwa siku 4 zijazo ni kama ifuatavyo. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa mkoa wa Dodoma tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Kwa mkoa wa Mwanza pia tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Na mkoa wa Kilimanjaro tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache pamoja na ngurumo. Kwa mkoa wa Mbeya tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Mkoa wa Morogoro tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Na mkoa wa Arusha tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache pamoja na ngurumo. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.
Na huo ni utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA. Kabla kuhitimisha ulimwengu wa habari, tutazame yale tuliyokuandalia kwa siku ya leo. Waziri Mkuu ataka ushirikiano wa kikanda kwenye mapambano dhidi ya ugonjwa wa saratani. Kimataifa ni kwamba Wajerumani wataka Merz na Putin wazungumze moja kwa moja. Na kunako habari za michezo na burudani, Simba kuiwinda Stade Malien mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mtazamaji, hadi kufika hapo hatuna la ziada ndani ya ulimwengu wa habari. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kufanikisha taarifa hii kukufikia, niseme asante sana na uwe na usiku mwema.
Sky TV,